Hii ni Mtoro TV.
Alhamdulillah. Alhamdulillah alqail fi muhkami kitabihi alaziz alhakim, innama amwalukum wa auladukum fitna wallahu indahu ajrun adhim. Wa usalli wa usallim ala habibihi wa habibina Sayyidina Muhammadin السيد القائل ما تزول قدم امرئ يوم القيامة حتى يسأل عن أربع خصال: عن عمره فيما أفناه، وعن شبابه فيما أبلاه، وعن علمه ماذا عمل به، وعن ماله من أين اكتسبه وفيما أنفقه. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومصطفانا ومولانا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم عليه صلاة تخرجنا بها من ظلمات الوهم، وتكرمنا بنور الفهم، وتوضح لنا ما أشكال حتى يفهم، إنك تعلم ولا نعلم وأنت علام الغيوب. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، فيا أيها الناس ويا أيها المؤمنون الكرام، أوصيكم ونفسي المذنبة بتقوى الله تعالى وطاعته، فعلينا وعليكم بتقواه حق تقاته، ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أيها الناس، تدبروا ما يقول مولاكم الكريم في محكم كتابه العزيز الحكيم: يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون، إلى آخر الآية. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na pia baada ya kumtakia rehma na kumswalia kipenzi chake na kipenzi chetu mtume wake wa mwisho bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, bwana ambaye pamoja na taabu nyingi, misukosuko, changamoto za hapa na pale, lakini kamwe hakurudi nyuma kutuasa na kutuongoza katika ulimwengu huu. Basi nichukue nafasi hii pia kuwahusieni kwa wasia bora, wasia usiopitwa na wakati, wasia wenye thamani ukilinganisha zile nyasia tunazohusiana kila leo, nako ni kuhusiana juu ya kumcha Allah. Nakwambieni Allah Allah, na kuwahusia tumcheni Mwenyezi Mungu, ukweli wa kumcha. Tujitahidini sana tumcheni Mwenyezi Mungu ndugu zangu, kwa sababu mafanikio yetu sisi hayapatikani nje ya kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na tujitahidini sana tumcheni Mwenyezi Mungu, na pia tumuombe Allah atuingize sisi katika kundi la almuttaqun. Ndugu zangu, tumekutana tena katika Ijumaa nyingine, katika Ijumaa zinazoelekea mwisho mwisho wa mwaka wetu 1443 kwa kalenda ya Hijiria. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kutufikisha katika Ijumaa hii hali ya kuwa tuna swiha njema, lakini pia mambo yetu si mabaya hivyo. Kikubwa ni afya tuliokuwa nayo na amani, kama anavyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yule mtu ambaye kwamba ameamka asubuhi ana amani katika mambo yake, lakini ana afya nzuri katika mwili wake, na alhamdulillah amepata mkate wake wa siku ile, huyo kaannama hizati dunia biasriha. Haya ndio maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa mtu mwenye vitu vitatu hivyo, amani ya kutosha, Lakini pia afya anayo, na alhamdulillah amepata pande la muogo asubuhi. Basi huyu ni sawasawa na mtu ambaye amepewa dunia yote kwa mapande yake yote manne, mashariki, magharibi, kusini, kaskazini. Mwenyezi Mungu atudumishie vitu hivyo alivyotuachia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kukumbushana. Na kwa dakika chache za hotuba yetu ya leo, nimeona tukumbushane aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inayopatikana katika Suratu Taghabun, nayo ni aya namba 15. Kafungue msahafu utaikuta aya hii, Suratu Taghabun aya namba 15. Anasema mambo makubwa sana, na kabla ya kuisoma niwaambie kitu. Sisi tumeletwa hapa ulimwenguni ili tumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Hatuna umuhimu mwingine, hatuna jukumu kwamba hilo ndio jukumu letu kweli zaidi ya kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mengine yote hata kama tutayaita kuwa ni majukumu, yawe ni nyenzo tu au njia ya kutufikisha katika kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini jukumu letu hasa, ndugu zanguni mnaonisikiliza, ni kama anavyosema Mungu, hakuwaumba majini na wala hakutuumba sisi isipokuwa tumwabudu. Idhan inachotakiwa kila ukiamka asubuhi ujue hilo ule uliona wewe ndio jukumu, basi silo jukumu lako, ni kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndiyo namba moja. Hilo ambalo linakushughulisha sana kiasi asubuhi unaamka ukenda mbio, na inajiwekea wakati mwingine ukatizama saa ya mkononi au ya ukutani ukasema umechelewa, basi hilo liwe namba mbili, likufikishe katika lile jukumu namba moja la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sote twajiona tukiamka asubuhi ni kutizama saa kama umelala nayo, au kutizama juu ya ukuta kama umeitundika, kwamba inawezekana umechelewa kwenda katika jukumu lako. Jukumu hilo ni namba mbili. Jukumu namba moja, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Chochote kitakachokuzuia na jukumu hili namba moja, kikakufanya hili jukumu namba moja likawa ni jukumu la mwisho au halipo kabisa kwa faida yako, hiyo ndiyo fitina. Hiyo ndio ni fitina. Ukisikia Qur'ani inasema wal fitnatu ashaddu minal qatli, kwamba fitina ni mbaya zaidi kuliko kuua. Hapa fitina haina maana hiyo tunayojua sisi kwamba fitina ni kugombanisha watu, ukachukua neno la huyu ukampelekea huyu wakagombana. Sisi ile tunaona ndio nini? Ndio fitina, na mwenye desturi ile tunamuita fatani, sio? Yule anaitwa namami, anaitwa namami, haitwi fatani au fitina. Namami ni mwenye kuhamisha maneno la huku akalipeleka kule na la kule akaleta huku, kwa maana ya watu wagombani. Yule haitwi fitna, yule anaitwa nani? Namami, mchonganishi, mgombanishi, ambapo wenyewe wanasema mil'ani namami wahjurhu fama balagha almakruha illa man nakhal. Wanasema maneno, wanasema mkimbie huyu mwenye desturi hiyo ya kuchukua neno lako au akakuletea maneno. Kuna mtu anakuletea, bwana, unamjua Walidi? Walidi gani? Walidi yule imamu wa Kichangani, yule namjua. Kakubomoa huyo anakuletea desturi hii, maneno haya mkimbie. Anasema mil'ani namami wahjuruhu, mkimbie muhame. Kwa sababu gani? Fama balagha almakruha illa man naqal. Siku zote hakuletei yale unaoyachukia, ila yule yule anayekuondoshia wewe hapo akayapeleka kwa mwingine pia yamchukize. Ndio desturi yake. Ukiona mtu anakuletea habari na wewe ukazipokea zikakuudhi, ujue naye akiondoka anakupelekea upande wa pili zikamuudhi mwingine, mgombani, mkimbie huyu. Sehemu nyingine kasema mkimbie huyu firarakal asadi, kama unavyomkimbia simba.
Ndio mkimbie huyu. Ukimwona simba unamkimbia, huyu mkimbie. Nikumbushe kisa kabla sijarudi kusoma aya ninayoitaka hapa na kufafanulia tu. Khalid ibn al-Walid, mmoja katika maswahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, siku moja aliletewa habari na mtu, kwa mfano niliotanguliza, bwana fulani anasema hivi, anasema hivi kuhusu wewe, amekubomoa, amekushona shona, sio mchezo, amenipa matambara yako, wenyewe mna lugha zenu, kanaambia maneno kuhusu wewe. Khalid ibn al-Walid akamwambia mtu yule, ama wajada shaitanu rasulan ghairaka, ama wajada shaitanu rasulan ghairaka, hivi shetani mtaani kwetu hapa hakupata kijumbe ila wewe, na wewe umekubali kukaa nafasi ya kijumbe cha shetani. Watu wote hao umekaa nafasi ya kuwa mjumbe wa shetani vipi we? Na wewe chukua nafasi hiyo ya Khalid ibn al-Walid. Mtu akikuletea habari wala usikurupuke, mwambie ama wajada shaitanu rasulan ghairaka, hivi shetani hana kijumbe wa kumtuma upuuzi wake ila wewe. Haji tena huyo, kwa sababu umemfanya yeye ni nani? Mtumishi na mtabta wa shetani. Sasa mada yangu sio hii, hii nimeingilia kati ili kukuweka sawa katika mafuhumu yako wewe unaonisikiliza. Wengi tunadhani huyu ndio fitina, huyu sio fitina. Huyu anaitwa mchonganishi, kwa lugha ya kitaalamu anaitwa namam, na kile anachokifanywa kinaitwa namimatun. Mimi nataka kuzungumzia fitina. Fitina na namima ni vitu viwili very parallel, tofauti. Chukua hilo uelewe wewe na uwaambie watu wengine. Fitina ni nini? Fitina ni kile kitu ambacho kitakuja kukuzuia wewe usimwabudu Mwenyezi Mungu. Hiyo ndio fitna. Fitna ni kile kitu au lile jambo ambalo litakufanya wewe utoke nje ya jukumu la msingi aliyokupa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nalo ni nini? Kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kila yule ambaye atakaa kati yako wewe na ibada ya Allah ili usimwabudu, huyo ndio fitna. Shughuli ambayo itakuzuia wewe usipate kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hiyo ndio fitna. Msikilize Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Suratu Taghabun, ndio niliyotaka nikwambie, na ujumbe wa hotuba ya kwanza utaishia hapo, kukuambieni nyie fitina yenu ni nini. Anasema innama amwalukum wa auladukum fitna. Innama amwalukum wa auladukum fitna, hakika si chochote fitina yenu nyie watu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam itakayokuzuieni nyie msipate kutekeleza jukumu lenu la kwanza, nalo ni kumwabudu Allah, ni mali zenu na watoto wenu. Jitizame ukisikia aya kama hizi, ukoje katika mapokeo yako na mali uliokuwa nayo na watoto wako. Na mara nyingi watu wanaposikia neno mali, hapo pia nasawazisha mafuhumu, ufahamu. Mali wanadhani sharti ziwe nyingi kama hao wanaohitajika na kusikika wana mali nyingi, tuna wenyewe tunawaita matajiri, ndio mali. La, mali ni riziki, riziki yako kuanzia 0 senti up to 1 na kuendelea, senti moja. Ukiwa na shilingi mfukoni tu ujue tayari fitina ishaingia mfukoni. Ukiwa na 10,000 kwa mujibu wa aya hii ujue tayari ushatembelewa na fitina. Itizame vizuri hiyo 10,000 hiyo, kuanzia kuitafuta mpaka kuipata hiyo. Itizame unaitafutaje, unaipataje, unaitumiaje hiyo fitina. Lakini na mtoto, siku ile unaambiwa mkeo kajifungua, ujue ehe, fitina ishaingia nyumbani kwangu. Mwenyezi Mungu atukinge na fitina hizi, na fitina hizi kwa maana ya kutuzuia na kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qala Allahu tabaraka wa Ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah wa man yaf'al dhalika faulaika humul khasirun. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum mimma fihi min al ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha Wa astaghfirullaha alazima li wa lakum wa lisailil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Ud'u Allah. Ndugu zangu Waislamu, namshukuru tena Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia namswalia kwa mara nyingine kipenzi chake ambaye pia ni kipenzi chetu sana, mtume wake wa mwisho bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na kuhusieni kama navyohusia nafsi yangu, tumche Allah. Allah Allah, tumcheni Mwenyezi Mungu ukweli wa kumcha, na tujitahidini kila wakati, kila pahala tulipo, tumcheni Mwenyezi Mungu kama anavyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ittaqullaha haithuma kuntum, mche Mwenyezi Mungu vyovyote ulivyo, popote ulipo. Mwenyezi Mungu atuingize katika kundi la wanaomcha. Ndugu zanguni, mada yetu leo nini fitna? Ndio mada yetu leo. Nini fitna? Je, fitna ni yule mtu anaokoa kati yangu mimi na mwingine ili tugombane? Au fitna ni hii? Hapana. Fitna ni kile kitu kitakachonifanya mimi au wewe au mwingine akawa kati yake yeye na ibada ya Mwenyezi Mungu hawakutani. Hiyo ndio fitna, au huyo ndio fitna. Ndio hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawataja wawili. Cha kwanza mali zetu ni fitna. Cha pili watoto wetu ni fitna. Ndiyo lugha ya Qur'ani, hakuna nyingine. Maana yake tunapewa ujumbe hapa, tutizame sana mali zetu, zinaweza zikakutoa nje ya mstari, na watoto wetu tuwatizame sana, wanaweza wakatuweka nje ya mstari baina yetu sisi na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, namalizia hadithi mbili. Hadithi ya kwanza anasema, inna likulli ummatin fitna wa fitnatu ummati almalu, au wa inna fitnata ummati almalu. Anasema kila umma Mungu aliuwekea fitna yake, kila umma, na fitna ya umma wangu mimi ni mali. Ya salam. Banu Israil fitina yao kubwa ilikuwa ni wanawake. Watu walishughulishwa na wanawake mpaka ikawa tabu kumwabudu Mungu. Sijui Mungu aliwapa vyombo kiasi gani. Bila shaka walikuwa na matoto si ya kawaida, ikawa mtu anashindwa kuswali, anashindwa kufunga, anashindwa kuhiji, akilikumbuka lile toto aliloliacha nyumbani au linaumpitia pitia. Lakini sisi alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ametukinga na fitna hiyo. Na hali ndio hii. Wewe tembea mjini, watizame hao waliopo, alafu ukasema hawa hawakuwa wazuri kama wale. Sijui ilikuwaje wenzetu. Wewe tu hawa ambao sio fitna, kuswali uswali, kufunga ufungi, unaingia msikitini kuswali huku unawazawaza. Nini unawaza? Sio fitna. Fitna ya wenzio ilikuwa ndio hao. Mwenyezi Mungu ametuepusha. Wale kaumu Lutu, fitna yao ilikuwa mchezo mbaya. Wanawake kuwa wanaume kwa wanawake wenzao, na wanaume kuwaoa wanaume wenzao, ndio ilikuwa fitna yao. Wengine fitna yao ilikuwa masanamu tu, kuabudu masanamu. Yaani akiamka asubuhi yeye ili amwabudu Mungu lazima akaabudu sanamu. Fitna zilizopita huko. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatugeukia sisi, anasema inna likulli ummatin fitna, kila umma una fitna yake. Wa inna fitnata ummatil malu, lakini fitna yenu nyie ni mali. Na kweli jitizame, tujiangalie, tumekamatika na mali ile. Watuhibuna almala hubban jamma. Mungu anasema katika Qurani, nyie mnapenda mali kupenda kukubwa. Magomvi yetu sisi sehemu kubwa ni mali tu. Kuelewana na kutoelewana kwetu sisi ni mali tu. Yaani ukifungua magazeti, ukiwasha vyombo vingine vya habari, ikiwa maredio na ma TV, na siku hizi habari zote ziko mkononi, kiganjani, kupitia simu zetu, mle ndani ni mali tu. Juzi nimesoma habari nimecheka, lakini nikamkumbuka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuna mzee Mwenyezi Mungu amemjalia watoto wawili, ni kisa cha kweli, Arusha au Moshi tu hapo, mmoja wa kike mmoja wa kiume. Ameamka ule mzee juzi, kavunja nyumba zake zote, kazitia shoka, zimevunjika. Nini? Anasema nina wasiwasi mwanangu mimi na mipango ninayoisikia atakuja kunidhulumu kuhusu, bora niue hizi nyumba akatafute zake huko.
Shehe, mpaka umu msikitini huko. Fitna yetu si mali. Ukiona imamu akae msikitini miaka mingi, ujue mali. Muadhini aelewani na imamu, imamu aelewani na maamuma. Ukiuliza sadaka, sadaka gani iko msikitini? Lakini ni misdaki ya maneno ya Mtume Muhammad, inna likulli ummatin fitna wa fitnatu ummatil malu. Tulia akili. Makazini huko watu kila siku mnafitiniana, watu wanarogana, wanapelekeana pasiposiko, kwa sababu tu mtu anakwenda kazini ili apate riziki. Riziki ndiyo mali. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia hadithi yangu ya mwisho leo hiyo, anasema ma tazalu qadama mri'in yawma alqiyama hatta yusala an arba khisalin. Ya jamaa, hakuna mguu utakaondoka siku ya kiyama kuondoka kwenda wapi? Ima kwenda peponi, Mwenyezi Mungu atujalie katika hao, au mguu kwenda motoni, Mwenyezi Mungu atukinge na adhabu kali ya moto. Safari hizi mbili hazitoanza, Mtume sallallahu alaihi wasallama anatuambia, isipokuwa kila mmoja aulizwe maswali manne. Swali la kwanza, an umrihi fima afna, ameumaliza wapi umri wake? Wapi unamaliza umri wako wewe unaonisikiliza? Mungu atakuuliza hapo ulipo unaumaliza hapo umri, Mungu atakwenda kukuuliza. Swali la pili, wa an shababihi fima ablahu, ujana wake ameuchakaza wapi? Hivyo swali moja lakini lina A na B. Kwanza umri wote full completely, kuanzia mwisho mwanzo mpaka mwisho, kama miaka 60 au 40, Mungu anaenda kupembua na anataka kujua umri huu umeumaliza wapi. Swali la pili, ndani ya huo umri atachukua sehemu inayoitwa ujana, ataupekua pekua ujana wako. Huu ujana mnaosema ujana maji ya moto, na uwe maji ya moto uwe maji ya baridi, kuna swali maalumu Mungu anataka kujua ujana wako huo uliumaliza wapi. Na kila mmoja alipitia katika ujana. Hata mimi ndo namaliza maliza ujana na kwenda katika utu uzima, nitaulizwa ujana wangu ulimalizika wapi. Na unaweza kujiuliza kwa nini ujana? Kwa sababu ujana ndio kitu ambacho Mungu anakiabiri na kukieleza katika Qur'ani, amekiita quwwa. Allahu alladhi khalaqakum min dha'fin thumma ja'ala min ba'di dha'fin quwwa thumma ja'ala min ba'di quwwatin dha'fan wa shayba. Qur'ani, Mungu anasema Mungu amekuumbeni hali ya kuwa wanyonge wanyonge, kisha akajalia baada ya unyonge akakupeni nguvu. Nguvu hapa ndio ujana, maana nguvu ya kusema, nguvu ya kuongea, nguvu ya kubisha, nguvu ya kudanganya, nguvu ya kutembea, nguvu ya kuoa, nguvu ya kula. Kuna watu kwa siku moja anakwambia mimi nakunywa soda 40, ujana tu ule. Soda 40 tena zote Pepsi, ukimwekea anapiga sijui kreti ngapi hizo. Nguvu ile, nguvu ya kutembea kwa miguu. Ukimsikia mtu akwambia mimi hapa Kimara nakwenda narudi, kijana huyo. Akiwa sio kijana hawezi hata kuondoka hapa kwenda msikitini, anatembea kama amechomekwa vitu gani. Nguvu ya kila kitu, hata nguvu ya kufikiri. Mimi nasema haya yote nakumbuka ninachotaka kukisema kwa aya na hadithi hapa, si lolote, si kwamba nimesoma sana, ni nguvu ya ujana naitumia katika mambo ya kielimu. Swali la ujana Mungu atauliza. Swali linalofuata, wa an ilmihi madha amila be, elimu yake kaitumiaje? Unaenda kuulizwa. Na swali la mwisho ndio mada yetu ya leo, na naishia hapo. Wa amalihi min aina iktasabahu wa fima anfaqahu. Mtu atamuuliza Mungu, anaenda kuulizwa mali yake, na kama nilivyotanguliza kusema, mali maana yake ni riziki. Riziki yako min aina iktasabahu, umeipata wapi? Wa fima anfakahu, na umeitumiaje? Hapo kuna darasa kubwa. Watu tumegawanyika mafungu. Kuna mtu alhamdulillah hataki mali ila hakikisha ameitumia, ameitafuta vizuri na akaitumia vizuri. Ili kundi la kwanza Mungu atujalie katika hao, kutafuta vizuri na kutumia vizuri. Ni ile anayosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni'matul mali saliha an rajulin salih, yani neema ya mali ni ile bora iliyotumiwa na kupatikana kwa mtu bora. Mungu atujalie katika hao. Lakini kuna kundi lingine Mtu anatafuta vizuri lakini anatumia vibaya. Yaani akitaka hataki kutafuta mali isipokuwa ya halali, na wakati mwingine anakuja hata msikitini kumwambia imamu, nifanyie dua na mchongo wangu wa halali. Basi akishaupata hapo, mtizame msikitini haji tena, na hata imamu hamjui tena. Mungu asijalie katika hao. Lakini kuna mwingine kinyume cha huyu, anatafuta vibaya baya, kuua watu, kutapeli, wenyewe wanazungumza kusomesha, anawasomesha watu, kumbe ndo anawaongopea huko mpaka anapata. Akishapata ho, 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 mtu mzuri kabisa, anakuja msikitini na yeye ndo anaolipa umeme na kumlipa imamu pia. Mungu mtu huyu hamtaki, japokuwa anatumia vizuri, lakini kwa nini Mungu hamtaki? Kwa sababu ametafuta vibaya. Siku zote alghayatu la tubarrir almaqasidu, hii ni sheria. Wanasema ule mwisho mwema hauhalalishi mwanzo mbaya. Mwisho wako ni mwema kutafuta hii mali, lakini haihalalishi kutafuta vibaya. Kuna watu hapa tukiwa sachi mfukoni wanayo mikeka ya tatumzuka. Hapa hapa anasikiza kutuba hii, lakini ana mikeka ya tatumzuka, anacheza kamari, akipata anatoa sadaka msikitini. Makosa ndugu yangu. Inna likulli ummatin fitna, kila watu wana fitna yao. Wa fitnatu ummatil malu, Mtume anasema na fitna ya watu wangu ni mali. Mzee, huo mkeka uliokuwa nao watatumzuka, sijui kamari gani, sijui nini, zote mnazocheza haramu mutlaka. Hata kama tunasema hivi tunaharibu biashara za watu na matangazo. Sisi tukikaa katika majukwaa haya tunasema kwa ajili ya Allah na Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo mtu huyu pia hatakikani, anayetafuta vibaya kwa lengo la kutumia vizuri pia hatakikani. Kuna huyo wa mwisho ndo mbaya zaidi, anatafuta vibaya na anatumia vibaya. Yeye mwenyewe anaitwa ponda mali kufa kwaja. Huyu ndio wa mwisho kabisa. Mwenyezi Mungu ajalie katika hao. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin biqadri hubbika fihi wazidna ya maulana hubban fihi bijahi indaka farij anna ma nahnu fihi. Ilahi la nas'aluka radda alqada'i bal nas'aluka al-lutfa fihi wa ala alihi wa ashabihi wa sallim. Warda allahumma an jami'i sahabati rasulika Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, minhum sayyiduna Abi Bakr as-Siddiq wa sayyidina Umar al-Faruq wa sayyidina Uthman ibn Affan wa sayyidina Ali ibn Abi Talib wa jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al-ahya'i minhum wal amwat innaka ghafurun jawadun karimun raufur rahim. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa nakkis a'da'aka a'da'a ad-din واختم لنا بخير منك ارحم الراحمين. اللهم إنا ضمناك أنفسنا وأولادنا وأموالنا وما أنعمت به علينا ومن معنا وما معنا ومن أحاطت به شفقة قلوبنا وجدرات بيوتنا وهؤلاء الخليقة أجمعين، وكلنا ولهم خير حافظ يا خير مستودع في الدنيا والآخرة. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر.
Hii ni Mtoro TV.